BMG pamoja daima.
Kero kubwa kweli ni maji, lakini maji ukiangalia hayaendani na kasi ya awamu ya tano haya ya Shilima. Kuna sehemu zingine tumezitangulia katika mradi wa maji, lakini tayari wenzetu walishapata maji. Na nilikuwa nadhani mkuu wa wilaya umefika wewe kwa muda mwafaka, maji tutayapata mapema sana kulingana na hali yetu ilivyo. Je, serikali kwa sasa inatuambia nini na kiangazi hiki kiko hatarini mwetu?
Katika agizo la Waziri Mkuu wa ziara aliyopita, ambayo ziara yake ilikuwa Nyang'honge, alitupa muda wa miezi 3 tutakuwa umekamilika mradi wa maji. Lakini ikapita hiyo miezi bila kuona chochote kinachoendelea katika swala la utekelezaji wa maji. Naibu waziri wa maji akaja na yeye akaahidi kwamba nawapa miezi 3 hiyo hiyo swala lenu litakuwa limeshakamilika. Ikapita. Ikaja tathmini, kama nakumbuka nilikuwepo hapa, walikuja mhandisi wa maji wa wilaya akasema mkandarasi ambaye alikuwa amepewa huu mradi akamatiwe vitu vyake na mpaka tuhakiki hesabu yake aliyoifanyia kazi iko katika sehemu gani. Tumepata mkandarasi mwingine ambaye ataendelea na huu mradi. Baada kama ya wiki moja hivi tayari huu mradi utakuwa umeanza kutekeleza, na tayari pesa serikali imeshamuingizia huyo mkandarasi. Ila huyu mkandarasi wa awamu ya kwanza hapaswi kuhamisha vitu ambavyo vilivyopo hapa. Lakini mpaka leo hii tunaona tu wamiliki wa ule mradi magari yao wanayatumia tu kwa binafsi zao, yanakuja hapa kuchezesha mpira, lakini hakuna hata wajibu wote waliochukuliwa. Je, serikali mpaka sasa hivi imejipanga na lipi kuhusu huyo mkandarasi wetu awamu ya kwanza?
Waziri mwenye dhamana Profesa Makame Mbarawa, waziri wa maji, ameelekeza mradi huo utekelezwe na mamlaka ya maji jiji la Mwanza MWAUWASA, na kuanzia mwezi wa 4 na mwezi huu walikuwepo hapa wakifanya tathmini ili waweze kupeleka tathmini ya Wizara ya Maji, na watakapopata approval waje wakamilishe mradi huo. Tunategemea mradi huu utaanza mwezi wa 7 kutekelezwa na MWAUWASA, na kwa muda mfupi utaweza kukamilika na kuanza kutoa huduma katika kijiji cha Shilima, Mhande na Izizimba. Ni kweli kwamba umetumia muda mrefu, lakini kwa sababu tu mkandarasi wetu hakuweza kufanya kazi vizuri na kwa muda ambao ulikuwa umepangiwa.
2013 ndani ya miezi 6 ilitakiwa amekamilisha, hakumaliza. 2014 akaomba extension tukampa. 2015 tukampa tena. 16 tunampa, 17. Sasa hivi tena alikuwa anaomba extension nyingine. Lazima tukeli kwamba kama serikali hapo na sisi tulikosea kuzidi kumpa nini? Kumuongezea muda. Lakini tunasemaga hakuna marefu yasiyo na ncha. Mpaka nimekuja kwa sababu naamini kwa hatua ambazo tumezichukua, maji sasa katika kijiji cha Shilima au kata ya Shilima tunaenda kufanya nini? Kupata. At least mimi kwangu nimeona ni hatua kubwa sana, kwa sababu kikwazo kikubwa alikuwa ni mkandarasi, ambaye mkandarasi sasa hivi kawekwa pembeni. Hebu tuone hao MWAUWASA nao watafanya nini? Tutakuja na lugha gani? Mimi nimewambia uzuri wangu nyeusi nyeusi nyeupe. Wakiniambia na yenyewe haiwezekani, nitakuja hapa. Nitaambia bwana haliwezekani, imeshindikana. Lakini kwa sasa hivi hebu tutoe, tuwe na imani kwa hatua hii kubwa ambayo serikali imeichukua. Japo tunakiri kuna udhaifu mkubwa ambao tumeufanya wa kuendelea kumuongezea mtu muda ambaye alikuwa hafanyi nini? Aongezeke kutoka 2015 mnasikia na 2013 ndio kwanza yuko asilimia 43. Sio sawa sawa, si ndio? Sio sawa sawa. Sasa hivi at least angekuwa asilimia 70, angekuwa asilimia 80. Na mmemsikia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amepiga makelele sana, ameongea sana na amekuwa mkali sana kwenye miradi ya nini? Ya maji. Tulimuona akiwa Mbeya, ameagiza. Kwa kila mmoja anajua kupitia mradi huu tumekalia kuti nini? Kavu. Kila mmoja anajua kwamba huu mradi Niwahakikishie tu hata sisi kwetu hautuweki katika wakati mzuri, kwa sababu nachotakiwa wananchi wapate nini? Maji. Kwa sababu ingekuwa tuna tatizo la hela, hiyo ni issue nyingine. Serikali ya Magufuli haina shida ya hela. Ikisema ina mradi huu inaenda kutekeleza.
BMG pamoja daima.